Kimoja nilikuwa nikiwaza sana na kikanipa picha ya vitu vingi sana. Kitabu cha Luka 1:5. Nimesema nitagawa dakika yangu, nitaiongea kwa mifumo miwili tofauti, na baadaye tutaenda katika tendo letu la shukrani ambalo tutaenda kumuotolea Bwana shukrani zetu. Haleluya. Wasomaji wazuri wa Biblia, tazama Biblia yako kadri inavyosema. Biblia inasema zamani za Herodi mfalme wa Wayahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elisabeti. Basi hapo kinachonifurahisha hapa ni namna inavyoanza. Zamani za Herodi mfalme wa Wayahudi. Kwa nini historia inaanza na umiliki wa Herodi? Kwa nini hadithi inaanza na umiliki wa Herodi? Maana yake kwa leo ninaweza nikasema pia zamani zile, wakati ule wa kutawala kwake Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Wakati wa Herodi alipokuwa anatawala, palikuwa na utawala mwingine tofauti, lakini katika ule utawala Mungu akaanza kufanya vitu vya miujiza, kwa sababu Herodi anayomiliki katika nchi ya Wayahudi si Myahudi, lakini Biblia inasema zamani. Kwa hiyo hali ya juu, hali ya uongozi wa nchi haimzuie Mungu kumtendea mtu kitu. Amen. Hali ya uongozi wa nchi haumzuie Mungu kutenda jambo katika maisha ya mtu. Yaani hata kama watu wamesema katika utawala huu vyakula vimeenda juu, umeme sijui vipi, hata kama watu watongee, wewe usiwe kama watu wengine. Kwa sababu gani? Mungu anapotaka kutenda jambo lake huwa anatenda zaidi ya utawala. Yaani angalia utawala kwa ajili ya kutenda jambo. Nikueleze kitu. Hauwezi ukasema ya kwamba, tazama, katika ulimwengu wa kawaida watu ndo wanasema chakula ni kigumu. Wakati unaposema chakula kimepanda bei, kuna mtu ambaye ana mtoto ila ana chakula tele katika nyumba yake. Yeye chakula sio shida, shida ni apate mtoto katika tumbo lake. Kumbe shida si ya rais tu, shida ni kutafuta Mungu akupe kile ambacho rais wa nchi hawezi akakupa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema katika utawala wa mfalme Herode, katika utawala wake, katika uongozi wake, wanaanza hadithi. Maana yake Yohana Mbatizaji anazaliwa chini ya mamlaka haya, wakati ambapo mfalme huyu alipokuwa anatawala. Ni maombi yangu nikwambie kitu kimoja. Katika awamu hii ya sita, katika utawala huu wa Mama Samia Suluhu Hassan, uwe pia na historia katika maisha yako. Ni wakati mama alipokuwa anatawala, ndi wakati niliponunuaka kiwanja changu. Watu hawajanielewa. Watu hawajanielewa mpaka hapa ninavyosema. Kwa hiyo ukiniuliza gari lako umeendesha wakati gani, nitakwambia gari langu Tanzania nimeliendesha wakati ambapo Mama Samia alipokuwa rais wa nchi. Umenyelewa vizuri mpaka hapo? Na mimi natamani ya kwamba jioni hii ya leo, kwa sababu ya utawala uliopo, wanaanza nao, kwa sababu Bwana anaheshimu viongozi na Bwana anataka kutenda jambo tofauti na viongozi. Mtu mmoja anasema amen. Mungu anataka ainue maisha yako. Mwanangu, nataka nikwambie, usiingie katika misemo ya watu wasiokuwa na imani. Eti sijui vitu vimepanda bei, sijui, achana na hivyo vitu, weka pembeni. Wewe mtazamie Bwana, hata muujiza wa Bwana. Katika utawala wa Herodi ndipo ambapo mtu mmoja akazaliwa anaitwa Yohana Mbatizaji. Katika utawala huu, katika majira haya, ninaomba ya kwamba Mungu afanye jambo jipya katika maisha yako. Yesu afanye jambo jipya katika maisha yako. Mungu abariki maisha yako. Mungu ainue maisha yako. Kwa nini wanaanza katika utawala wa mfalme Herodi? Ukianza na Mathayo, hata Yesu anapozaliwa, hiyo jambo linatajwa tena. Hata wakati ambapo Yesu anakuja Yerusalemu wanataja tena, manake wanataka kueleza kwamba katika utawala wa Herodi kuna vitu vya ajabu.
Amen. Manake kabla Herodi havijawahi kutokea matendo kama yale ambaye Mungu aliyoyatenda katika maisha ya watu. Ni maombi yangu Mungu akutendee vitu vizuri katika maisha yako. Ambia jirani yako, hali ya uchumi wa nchi isikutetemeshe. Mwambie tena vizuri, hali ya uchumi wa nchi isikutetemeshe. Wakati wewe unataka hela, kuna watu wananunua bandarini, kila mizigo inashuka kila siku. Wakati wewe unasema hela imegumwe bandarini kule mizigo, Watu wanayokaa bandarini wanajua. Yaani mizigo inashushwa kila siku na kila muda. Magari yanashushwa kila siku na kila muda. Wewe umeona Kariakoo wamefunga? Hebu nitoe maoni yangu. Kariakoo wamefunga maduka. Kwa nini? Pesa zipo. Pesa ngumu. Zipo. Ni ngumu kwa sababu umeweka kwenye kichwa chako pesa ni ngumu. Haujanielewa? Pesa zipo, lakini zitafanikiwa kwa wale wanayomwamini Kristo. Mtu mmoja anasema amen. Wanayotazamia miujiza ya Mungu ndio watu watakayoona miujiza yake. Katika umiliki wake mfalme Herodi, palikuwa na mtu mmoja anaitwa Zakaria wa mbali ya Mlawi. Ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Haruni kuhani. Ametoka katika kizazi cha makuhani, na kizazi cha makuhani ni kizazi kilichobarikiwa. Kizazi cha makuhani katika leo tunasema ni kizazi cha watu waliokoka. Ingawa anamtumikia Mungu, lakini mke wake ni tasa. Na Biblia haielezi miaka ya mke wake, lakini wanasema ni mkongwe. Sasa usije ukasema ya kwamba mbona mtu anamtumikia Mungu lakini maisha yake ni magumu. Hapana, kumtumikia Mungu ni chanzo pia cha maisha magumu pia. Kadri unavyomtumikia Mungu ndivyo maisha yako pia yanazidi kuwa magumu pia. Ndio. Kwa sababu Mungu atatamani kueleza, kukutazamisha mbele za watu, kuona kiwango cha imani ulichonacho. Zakaria anamtumikia Mungu, ni kuhani. Mpaka Mungu amekuwa mkongwe, mke wake ni mkongwe kabisa, na miaka yake haijawekwa kwenye Biblia. Maana yake hata Biblia haitambui miaka ambayo Elizabeth aliyokuwa nayo. Lakini Biblia inasema katika utawala wa Herodi, katika ule utawala wa Herodi ndipo Elizabeth anapata mtoto anayoitwa Yohana Mbatizaji. Maanake katika utawala wake, kwa hiyo kuna watu waliomtangulia Herodi hawakufanikiwa. Manake katika plani ya Mungu, Mungu alitengeneza ya kwamba wakati Herodi ataanza kumiliki ndipo Yohana Mbatizaji atazaliwa na ndipo Yesu Kristo atazaliwa. Wote waliotangulia Herodi hawakupata muujiza wowote. Nasema ya kwamba hivi, hajalishi awamu zote zimepita, haujawahi kufanikiwa. Katika awamu hii fanikiwa katika jina la Yesu. Nasema katika awamu hii fanikiwa katika jina la Yesu. Katika awamu hii fanikiwa katika jina la Yesu. Kabla ya Herodi Yesu hakuzaliwa. Kabla ya Herodi Yohana Mbatizaji hajazaliwa. Kabla ya Herodi Mariamu bado hajamwona hata malaika. Kabla ya Herodi, maana yake malaika Gabrieli hajaenda kumwona mtu anaitwa Zakaria. Anasubiria awamu ya Herodi, anasubiria uongozi wa Herodi ili kwamba Yesu ajitokeze. Nami natangaza katika jina la Yesu, katika awamu hii iliyo tofauti na awamu zingine, ninatangaza katika damu ya Yesu, neema ya Bwana iambatane na maisha yako. Neema ya Bwana iambatane na maisha yako. Neema ya Bwana iambatane na maisha yako. Sema amina vizuri katika damu ya Yesu. Sema amina vizuri katika jina la Yesu. Ninasema awamu hii ikawe ni ya baraka katika maisha yako. Sema tena amen. Katika awamu ya Herodi, shida iliyokuwepo ni watoto tu. Watu wengi walikuwa wana shida ya kuzaa. Watu wengi walikuwa na shida ya kuzaa. Kama kuhani alikuwa hawezi akazaa, na kama amezaa, kwa hiyo kabla Maria hajapata mtoto inahitaji kuhani wake au amepata mtoto. Kama mimi nimepata gari mapema, manake wewe ya kwako inakuja miujiza. Angalia, Mariamu kuhani wake anaitwa nani? Zakaria. Zakaria ni kuhani katika nchi ya Israeli. Sasa Mungu kuliko atangulie kwenda kwa Maria na kumupa baraka, Mungu anaanza baraka kwanza na kuhani. Kwa sababu kuhani amepitia maisha mengi ya maumivu sana. Bwana akaanza kuheshimisha kwanza kuhani na baadaye akatenda muujiza mkubwa kuliko wa kuhani. Sasa haujanielewa mpaka hapo? Yaani kweli Mungu amenipa ni sawa, lakini namna Mungu atakayokupa wewe itakuwa maradufu kuliko kile Mungu alichonipa. Mwanangu katika imani aliyoelewa hicho akipokea katika damu ya Yesu.
Alielewa hii jambo alipokee katika jina la Yesu. Naona watu bado hawajanielewa. Alielewa yeye jambo hili alipokee katika jina la Yesu. Mungu atakupa wewe dufu zaidi ya kile mimi nilichopewa. Oh, shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nikwambie kitu kimoja, Mariamu alikuwa na lazima na mtoto, lakini walimpa mtoto. Aliyokuwa lazima na mtoto si Mariamu. Aliyokuwa lazima na mtoto anaitwa Elizabeth na anaitwa Zakaria. Wale ndio walikuwa lazima na mtoto. Mariamu hajawahi kuomba mtoto na hakuwa hana hata lazima na mtoto. Lakini baada ya Elizabeth kupokea mtoto, mlango wa mtoto kwa Mariamu unafunguka. Maana yake nini? Kuna vitu ambavyo Mungu atakupa kwa sababu anajua vinakufaa. Kuna vitu Mungu atakupa wewe kwa sababu wewe hujamuomba navyo, hauvihitaji kabisa, lakini Mungu akikuangalia anasema hivi ndio unavyohitaji. Unahitaji hiki, unahitaji hiki. Mimi naweka mfano sasa. Mimi na mke wangu ndio Zakaria na Elizabeth. Sisi tunataka mtoto, ila wewe hautaki mtoto. Kwa hiyo Mungu anapoangalia Mariamu anasema mimi sitaki mtoto. Kama vingine unavyotembea, mimi hata sitaki hata mambo ya gari saa hizi, nataka kujenga nyumba. Wewe ndio umesema. Mimi hata sitaki mambo ya manyumba sasa hivi, nataka kufanya biashara yangu. Wewe ndio umesema. Mungu atakupa kile ambacho anaona kwamba kinakufaa na kitakuinua. Kitakachoheshimisha maisha yako ni kile ambacho hukumwomba Mungu, lakini Mungu atakupa ila kuheshimisha. Ila atakapokupa usije ukajinue nacho. Mungu atakupa hicho kusudi akuchanganye wewe. Mariamu alikuwa anaomba ndoa, abariki ndoa, mume wake aje kutoa mali, lakini Mungu aliona zaidi akampa mtoto ambaye atamfanya kuwa mkubwa. Leo tunaongelea Mariamu. Natangaza katika jina la Yesu. Natangaza katika jina la Yesu. Bado naona siongee na mtu hapa, acha niongee na watu wengine. Sijui niongee na watu weko Mbeya au weko Mtwara, sijui. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni kweli siku lazima na hicho, lakini Bwana akupe kitu ambacho anaona kwa hiki kitu kitakupa heshima. Mariamu anataka nini? Ukimuuliza atakwambia nataka kufunga ndoa yangu na Yusufu, nami nibariki ndoa yangu na Yusufu. Hiyo ndiyo maombi yake. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anasema hapana. Ukifunga ndoa na Yusufu hautakuwa na furaha sana, watu hawatakujua, utakuwa mtu wa kawaida. Sasa sikiliza, kabla mjafunga ndoa mimi nitakupa mtoto. Mtu mmoja anasema amen. Maana yake injili ambayo Kristo anayotufundisha mahali pale ni ya kumlazimisha mtu kupokea kile Kristo anapenda, kuua mapenzi yake na mapenzi ya Mungu kusimama. Mapenzi ya Mariamu Mungu aliyakanyanga, akayakataa, akampa mapenzi yake. Maombi yangu Bwana akupe mapenzi yake. Unajua sifa ya mapenzi ya Mungu? Sifa ya mapenzi ya Mungu ni kwamba wewe hautajitahidi sana kujieleza kwa watu. Mungu ndo ataanza kujieleza kwa watu kwa ajili yako. Wanapomkataa Mariamu, Mariamu hajalia. Akaenda kumwambia Mungu, tazama sasa Yusufu anatamani kunikataa. Mariamu akabaki kimya. Usiku wake Mungu akatuma tena malaika. Ili kutuma kwa Mariamu, nenda tena ukamwambie mume wake usimwache yule mwanamke. Katika mapenzi ya Mungu Mungu anaingia kazini ili aseme na watu. Hata mtu kama hataki kukupa kitu, katika mapenzi ya Mungu atakupa tu. Hata kama ni mchawi atakupa tu. Haujasema amen kwa sababu gani? Hivi kuna mtu mmoja ananielewa? Uko katika mapenzi ya nani? Ya Mungu au ya kwako? Mimi naomba ya kwamba mapenzi ya Kristo yafanyike katika maisha yako. Wewe unaweza ukatamani ya kwamba nataka kusoma nifike mahali fulani, kumbe mapenzi ya Mungu ni tofauti na unachokiwaza wewe. Ndio maana nahitaji mapenzi ya Mungu yasimame ndani ya mwaka 2024 katika maisha ya kila mmoja. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Na ikisimama hiyo utukufu ukisimama katika maisha yako, Watu wenyewe watatambua kile ambacho wewe ulicho. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa angalia kinachotokea. Kuhani, malaika anamwijia, anamwambia mke wako atazaa. Kuhani anapata mashaka. Malaika anamwambia utakuwa bubu, hautaongea mpaka pale mtoto wako atakapozaliwa. Kuhani akawa bubu. Wakati kuhani ni bubu, Mariamu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu na mume wake wanaongea. Kuna wakati ambapo miujiza ya Mungu inapoanza kutendeka katika maisha ya mtu na katika kanisa, Mungu huwa anazisha ili utukufu wake uzidi kuinuka zaidi. Sasa unajua anayokuja kusababisha ya kwamba mtoto aliyokuwa tumboni abarikiwe ni yule ambaye hakupenda kumpokea mtoto lakini akampata. Sasa Mungu anamwambia Mariamu, nenda sasa. Wapi? Kwa Elizabeth. Anapofika, Biblia inasema alipomsalimia tu mtoto mchanga aliyokuwa tumboni mwake akatikisika na akajazwa Roho Mtakatifu. Kumbe kujazwa Roho Mtakatifu hakujalishi kwa sababu tu umebatizwa umefanyaje. Mungu akiamua hata mjinga yoyote kujazwa Roho Mtakatifu anaamua. Unajua wakati wa zamani Roho Mtakatifu alikuwa anakaa juu ya mtu yoyote, hata juu ya punda alikaa na punda akaona na akatabiri. Yesu wangu. Balaam hakujua, akijawahi kutokea katika Biblia, Balaam hakuelewa. Lakini punda alimtabiria, akamwambia wewe hauna macho, angalia mbele yako. Wewe unaona kwamba mbele kuna malaika. Oh, Balaam nabii akaangalia akaona kweli malaika. Punda alikuwa na macho zaidi. Roho Mtakatifu anaweza kumshukia mtu yoyote, hata mtoto mdogo na akatabiri. Roho Mtakatifu anaweza kumshukia hata mtoto wako mchanga wa mtoto mchanga kabisa, hata wa siku moja. Akilia tu mapepo yakakimbia, kwa sababu Mungu anaweza akafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wake. Mimi nakwambia, ninachokwambia ni kweli. Mungu ana mipaka. Mungu ninayekuhubiria mimi ana mipaka, ana formula. Kuna muda anakupa formula, kuna muda mwingine anaugeuka mwenyewe mpango wake, anatenda anavyotaka yeye. Maombi yangu ni Mungu ageuke kwanza mpango wake, akutendee nje ya mpango wake. Aliyosema mwanaume na mwanamke watazaa ni nani? Sio Mungu. Nani kasema tena ya kwamba Mariamu azae bila mwanaume? Sio Mungu. Sasa tuseme Mungu ni kigeugeu, sio kigeugeu? Tulia. Sasa hapa ni hatari sana. Aliyosema, najua ndani ya siku hizi kuna vitu moja tunajifunza vizuri mpaka vinachanganya akili yetu kidogo. Amesemaje? Si mwanadamu kubadilika. Hapana, iko hivi. Anapoahidi kitu chake huwa anakifanya, wala hageuki. Vyote vilivyo chini ya jua vinaweza vikabadilika, kwa sababu havimuongoze yeye, yeye ndo anaongoza kila kitu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa jamani? Vilivyo chini ya jua, vilivyo chini ya jua Mungu anaweza kuvibadilisha anavyotaka yeye. Mwanaume na mwanamke wataungana, watakuwa mwili mmoja, na huyu atapata ujauzito na atazaa. Sawa, Mungu anakuja na namna tofauti. Mwambie wewe utazaa bila kukutana na mwanaume. Inakuwaje? Itakuwa. Naamini na imekuwa. Nami nasema hivi, acha Mungu afanye jambo la tofauti katika fikra zako, katika maisha yako. Mungu atende jambo ambalo haliwezekani kabisa ndani ya mwaka 2024. Kuanzia siku hii ya leo, muujiza ule umeanza kuandaliwa tayari kwenye maisha yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kinachonifurahisha ni kwamba anayokuja kufanya kwamba huduma ya Yohana Mbatizaji iwe na nguvu ni mtoto aliyotoka kwa Mariamu. Atakayosababisha huduma hii kuwe ni wewe. Hujasema amen nzuri. Wewe ndio huyo ambaye utapokea vitu ambavyo muda mwingine hakuwahi kuviomba. Mungu atakupa vitu vitakavyosababisha kwamba huduma hii ikue zaidi. Wewe unaweza ukaona, mbona apostle ametangulia kupata gari? Hapana, wakati ule Mungu anajua Wewe umeandaliwa magari makubwa yenye hela kubwa, unajua, na kupitia ya kwako wewe utakayonipa mimi ndiyo itakayoniheshimisha zaidi. Anayokuja kumheshimisha Yohana Mbatizaji ni nani? Ni Kristo aliyokuwa tumboni, ambaye hawakumuomba. Ule mwanamke hakumuomba. Natamani Mungu akupe hela ambayo haujawahi kumuomba. Mungu akupe kazi ambayo haujawahi kumuomba. Mungu akupe mume ambaye haujawahi kumuomba. Mungu akupe, unajua maana yake Mungu akupe vitu ambavyo haujawahi kuviomba. Biblia inasemaje? Mambo ambayo masikio yenu haijawahi kufanyaje kusikia, wala haijawahi kupanda katika moyo wa mtu. Angalia plani zote ulizo nazo zile ni za kawaida sana. Mungu ana plani kubwa kuliko ile ulionayo ndani ya moyo wako. Haujasema mimi kwa sababu gani? Haleluya. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe unataka nini? Mimi nataka mtoto, lakini mimi sitaki mtoto. Mungu anasema utazaa. Mimi sitaki mtoto. Mimi sitaki mtoto. Kawape wanayotaka watoto. Wape wanayotaka watoto. Mungu anasema nitakupa. Mungu atakulazimisha kwenye vitu vyake mwenyewe. Ni maombi yangu Mungu akulazimishe kwenye mambo yake. Ingia katika mlolongo wa watu ambaye Mungu anawalazimishaga kufanya vitu vyao. Mtu mmoja anasema amen, kusudi upendo wa Mungu uzae juu ya maisha yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema mwaka huu ni mwaka wa maisha yangu. 2024 ni mwaka wa hadithi yangu. Uwe na hadithi yako ya kuhadisia. Mungu akupe hadithi ya kuhadisia watu. Mtu mmoja anasema amina. Mungu akuingize katika level ya watu watakayohadisia, watu watakaoanza kushuhudia 2024. Mtu mmoja anasema amina. Hata kama hawakutaka katika ukoo wenu, hata kama hawakutaka kwa wajomba na mashangazi, mawifi sijui na wakina dada na wakina babu, haiwezekani. Nakwambia hivi, 2024 bibi hataki, akatae, mama akubali, mama akatae, mjomba, shangazi, binamu, sijui nani, wakubali wakatae, umeshaingia. Unajua kwa nini Yesu wanaanza katika ulimwengu wa roho, wanaanza na Herode? Kwa sababu wanajua anayozaliwa ndiye atakuwa mpinzani wake. Tunapoingia katika ulimwengu wa roho, maana yake ni hivi: unazaliwa muujiza, unazaliwa katika maisha yako, na matendo makubwa ya Mungu yanazaliwa katika maisha yako, wakati ambapo katika ukoo na familia hakuna hata mtu anayojitahidi kunyosha mkono hivi juu. Ndio wewe sasa Mungu anafanya mkono wako unyoke juu. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mahali ambapo familia ukinyosha tu hivi, we hatari yule, we hatari yule, we usicheze na bibi, we babu, we kaka, we hatari, we usicheze, we, ile we ndio mahali ambapo Mungu anakuinua katika utawala wa mizimu ya kisafa. Ndipo katika ule utawala Mungu anataka kukuinua. Katika utawala wa mizimu ya Kihehe, hapo ndo Mungu anataka kukuinua. Manake Mungu hakimbii utawala wao. Anasema amezaliwa katika ule utawala kwa sababu alijua ni mpinzani aliyozaliwa. Kuanzia leo umekuwa mpinzani wa maadui wote wa ukoo wenu. Nilijua kuna watu watasimama juu na watashangilia mambo haya. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, wanangu hawajelewa. Unakuwa mpinzani wa viongozi wote wa kichawi katika ulimwengu wa roho. Kweli unashangilia kawaida hivi? Umekuwa mtu atakayewatoa Chao jasho, wanatoa jasho. Wewe Mungu amekufanya uwe hivyo, unaweza ukashangilia kwa namna hii. Atakayosababisha mizimu ya kwao ifilisike ndio wewe. Atakayofanya miungu ya kwao ifilisike ndio wewe. Mtu aliyokuja kupinga utawala wa shangazi, mtu aliyokuja kupinga utawala wa mjomba yake, si ndio wewe? Huyu tayari umezaliwa. Oh, mwaka 2024 ni mwaka wako, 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 ni mwaka wako. Sema sitakufa, sema ninawapinga kuanzia leo. Sema mimi ni mpinzani wao wa kwanza. Oh, sema kwa ujasiri, mimi ni mpinzani wao wa kwanza. Sema kwa ujasiri, mimi ni mpinzani wao wa kwanza. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana anakutaka wewe katika ule ukoo kwa sababu anajua wewe ni wa thamani. Bwana anakutaka wewe katika ile familia kwa sababu anajua wewe ni wa thamani. Kinywa chako sio cha kawaida. Unajua wamesema sana na mambo mabaya yalifika juu ya watu. Majira ndio haya yamefika. Wakisema wewe unapindua, wanasema wewe unapindua, wanasema wewe unapindua, wanasema wewe unapindua, wanasema wewe unapindua, wakisema wewe unapindua, wakisema wewe unapindua, wakisema wewe unapindua. Sema mimi ni mtawala kuanzia sasa. Sema mimi ni mtawala kuanzia sasa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Unavyoshangilia, acha shangwe yako ikawe silaha katika ulimwengu wa adui zako. Makofi yako yakawe ni mabomu katika kambi ya maadui zako. Katika kambi ya maadui zako. Mizimu ianze kutetemeka, miungu ianze kutetemeka, miungu itetemeke, miungu ya ukoo wenu itetemeke, miungu ya shangazi itetemeke, madhabahu ya shangazi yatetemeke, madhabahu ya mjomba yatetemeke, ya baba mkubwa yatetemeke, ya baba mdogo yatetemeke, awe ni mama yako yatetemeke, yawe ni ya baba yako yatetemeke, madhabahu yao yatetemeke, madhabahu yao yatetemeke, madhabahu yao yatetemeke, madhabahu yao yatetemeke. Yaanze kuachia vitu vyako, yaanze kuachia maisha yako, yaanze kuachia afya yako, yaachie baraka zako. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, mimi ni mpinzani wao. Biblia inasema keti sasa kwenye kiti chako. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 wa 9 anasemaje? Mpingeni shetani. Wamesema tumfanye? Tumpinge nani? Anayopinga si ni mpinzani? Mpingeni shetani, maana Yesu katufanya nani? Mpinzani kabisa mbele ya ule jamaa. Hii neno limeongea na watu waliokoka. Wewe hauwezi ukawa umeokoka, umebatizwa, una Roho Mtakatifu, unamjua Bwana, unatembea katika utakatifu. Shetani anaanza kupinga vya kwako. Unasema, he, naharibika. Hapana, hiyo imeisha. Wewe umeona vibaka wanaweza wakapinga ufalme wote? Jamaa. Vibaka wa mzinga huu wachukue maanani zao. Oh, tunaenda ikulu, tunaenda ikulu, tunaenda ikulu. Hawataenda hata mbali, hawatafika hata mbali hapa. Hawataenda hata mbali hapa. Tena hawatatuma hata jeshi. Polisi tu. Wakipiga tu ile ya pilipili tayari. Kuna kitu. Nguvu ulionayo ni kubwa. Uwezo ulionao ni mkubwa. Mungu anasema mpingeni shetani kwa sababu anajua una nguvu ya kumpinga. Una nguvu ya kukataa. Kupinga ni kukataa. Nakataa. Eti utazaa kwa kisu. Nakataa. Sitazaa kwa kisu. Nakataa. Mirija imeshatolewa. Uongo. Nakataa. Nitazaa. Nitazaa. Oh. Uongo. Mtu mmoja sema amen. Sema mpinzani. Unakataa. Taarifa yote mbaya wewe unakataa, unakataa. Siku moja napigiwa simu sio muda mrefu na mwanangu Agape. Ananiambia eti baba, nimeenda hospitali, wamesema nina kifafa cha mimba. Nikamwambia nani ana kifafa cha mimba? Akasema mimi. Nikasema mimi siamini. Mimi siamini kifafa chako cha mimba. Mimi sifanyeje? Siamini. Nikamwambia ukitaka kwenda hospitali sasa hivi nipigie simu nikuombee, utaenda kupima. Alhamisi ikafika ya kwenda hospitali, akapiga simu. Alimwambia uanze kwenda hospitali kila siku, kila siku. Alhamisi ilipofika akapiga simu, nikaomba naye. Akaenda akarudi akasema eti baba, yule nesi ananiangalia mara mbili mara tatu.
Ananiambia, mbona pressure ya juu iko sawa? Mbona pressure ya chini iko sawa? Mbona hauna pressure? Kama ungekuwa ni wewe mwanangu, kuna muda wa kuomba na kuna vitu vingine vya kukataa. Sio kila kitu tu. Wakikupa taarifa, Baba, kwa jina la Yesu ninasambaratisha, ninavipiga piga na wakati vitu vingine unaongea na unatulia. Kupinga ni kuongea, unaongea na unatulia. Hakuna mambo hapo ya kushambulia. Unajiamini na unapinga. Mtu anakupa taarifa kama hii, pressure imepanda imeshuka, sijui nini na nini na nini na nini na nini, wewe utamwambiaje? Utaanza kuomba hapo? Mimi siombi. Nakataa taarifa yao. Kuna watu watakataa taarifa ya madaktari na wanafanikiwa hapo. Aliyezaliwa ni mpinzani. Wewe uwe mpinzani. Mpinzani. Wewe ni mpinzani wa giza. Nguvu iko ndani yako kuipinga. Unakufa? Hapana. Sifi. Nani anakufa? Mimi hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Kweli vita vimewaka kweli kweli, lakini ukiangalia ile vita unasema sifi. Ile usiseme sifi ndani ya moyo, moyo unakuwa tubu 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 tu, mwanangu naenda. Unahitaji kusema sifi, moyo wako ukidhibiti, yani ujisikia kwamba unapata na amani unapoongea. Lakini ukisema sifi, lakini unasikia tiki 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 tiki, mwanangu siku tatu unaenda. Yani inahitaji ukipinga, umepinga na unaweka imani yako ulichosema kimeshakuwa. Watu hawezi wakasimama tu juu ya vigodo, vinaitwaje? Vigoda, sijui vigoda, sijui vitu gani. Wakasema tu pale wakaanza, hatafanikiwa, hatazaa huyo, Oh. Sisi tu ndio kila siku tu. Mbona wao hawajatupiga hivyo? Hawajaanza, hey, mapepo, hey, kwa jina la shetani, nendeni sasa, mtamzunguka zunguka, mtamkanyanga kanyanga. Wao wanasema tu, enendeni majini, mkanyangeni, mfungeni, mfunikeni nyuso zake, asionekane, avae ututu. Lugha yetu tunasema ututu. Ututu maana yake, yani wewe hata kwenye chakula cha msibani utakosa. Yani watagawia watu wote chakula, wewe utakosa. Yani hata msibani unakosa chakula. Yani hii ni hatari. Yani msibani watu hawakosi chakula, lakini wewe watagawia watu wote uji, ikifika kwako kikombe hamna. Yani kutatokea mpaka kitu ambacho tena unajitia, oh, Bwana hajapenda, Bwana hajapenda. Bututu. Yani ni kiwango kikubwa cha giza katika maisha ya mtu. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Chakula cha msibani ambacho hakikosi na watu, wewe ndio unakosa. Kama chakula cha msibani unakikosa, kazi utaipata kweli? Msibani chakula unakosa. Watoto utanao mikono, ikifikia zamu yako wanamwanga maji. Mpaka wewe ukatafute maji ya mikono, ugali wote umesha zamani. Bututu. Kama una vitu kama hivyo katika maisha yako, jioni ya leo viondoe vyote kwa kunena kwako. Leo hapa tutaomba kidi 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 kidi, achilia moto moto. Hakuna moto hapa. Leo tunapinga tu. Ninapinga moja baada ya nyingine maneno yaliyonenwa, napinga moja baada ya nyingine maneno yaliyonenwa juu yangu. Mimi sio maskini. Mimi sio maskini. Mimi si kile mjomba alichosema. Pinga. Wewe ni nani? Mpinzani. Sema mimi ni mpinzani. Yaani kutoka kuwa mwana wa Mungu na mambo mengine, kazi yako nyingine ni kupinga shetani. Manake wewe unapopinga shetani, Mungu mbinguni anapiga makofi. Majoni, umeelewa hilo?
Yaani ukimpinga shetani, Mungu mbinguni anapiga nini? Makofi. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Baba ni baba, mama ni mama, kaka ni kaka, maisha wajomba ni ya wajomba na mashangazi. Yaliyo yangu haya nakataa, siishi kama wao, na yapinga yote. Ndio maana Yesu anapozaliwa anakuwa siku moja anaanza kufundisha Injili. Jamaa moja akaja sasa akatuma watu, eti mwambieni yule Yesu aondoke hapo, nitakuja kumshika. Yesu akasema endelee kumwambieni kale ka Herode mbweha. Sema mbweha. Sema mbweha. Yesu katukana akasema kweli. Mimi nikikusema we mbweha utakubali? Mbweha ni wanyama wanayoishi jangwani, mahali pasipokuwa na maisha. Kwa hiyo Yesu anaposema mbweha ni kusema mtu ambaye hana maisha, eti ananitishia mimi ataniua. Hivi kuna mtu amenyelewa anachotaka kusema Yesu hapo? Yaani yule ambaye eti mtu aliyochinja mbuzi kwenye madhabahu ya giza eti anakutishia wewe ambaye damu ya Yesu imemwagika kwa ajili yako kwamba atakuua. Sema mbweha. Sema wale mbweha wa ukoo wetu. Mtu yote anayegombanisha ni mbweha, anayekutishia ni mbweha. Yesu akamwambia sasa, kamwambia yule mbweha yule, niko hapa leo, siku ya pili nitakuwa hapa leo, kesho na kesho yake, siku tatu nitakuwa hapa, nafukuza mapepo, nikimaliza tutakuja kuonana Yerusalemu. Sijui walimletea taarifa au hawajamletea taarifa, lakini kwa sababu mfalme akituma sauti lazima wamletee nini? Taarifa. Yawezekana walimletea taarifa na Herode akatulia. Kwa nini hajamfuata? Kwa sababu jamaa alielewa huyu jamaa kama amenipinga ni hatari huyu jamaa. Nasema hivi, maamuzi yako makubwa utakayoamua jioni ya leo yatasababisha maadui zako wapigane vichwa wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana Yesu anaposhika wala hana shida. Wanafika naye kwa Pilato. Pilato anamwangalia anasema, huyu jamaa mbona hana shida? Huyu mimi siwezi kumhukumu. Akamtuma kwa Herode. Yesu anajakataa. Herode anauliza, wewe ndio yule mfalme wa Wayahudi? Akamuuliza, kama ulivyosema. Oh. Ha. Wewe wasema. Kwa hiyo wanake wanavyosema wewe ni mfalme aujibu. Kamwangalia tu. Wewe wafanyaje? Wewe wafanyaje? Hiyo sauti moja ilimtosha kujibu. Ingawa alikuwa mfalme na jeshi lote, mbweha anaongea. Mtu ambaye hana maisha anakutishia. Sikiliza, walikuwa na jeshi kubwa. Yesu kwa muda ule katika ulimwengu wa mwili alikuwa peke yake. Wote walimwacha, lakini rohoni alikuwa na jeshi hivi kubwa lililojaa. Nataka kusema nini? Hata kama uko peke yako na vita vyote vimeinuka katika ukoo na familia kwa ajili yako, usiogope. Katika ulimwengu wa mwili kweli hakuna watu binamu wala mtu yote anakusupport katika vile vita. Uwe na uhakika una jeshi kubwa la mbingu liko juu ya maisha yako. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu. Pilato anamwambia, hivi unajua ya kwamba mimi nina mamlaka kabisa ya kukuacha huru, kukua au kukuacha huru? Yesu akasema hapana, wewe hauna mamlaka, isipokuwa yale mamlaka yametoka wapi? Mpinzani. Yesu alikuja kuwapinga kweli kweli. Herode mpaka akatetemeka. Usiku wake malaika akaja kumwambia mke wa Herode, wa Pilato, sikiliza, ule jamaa ambia mume wako asijaribu kitu chochote. Unajua kwa nini? Yesu alikuwa ameshamwambia mamlaka ya kuniua wewe hauna mpaka yakitoka kule. Usiku ule sasa anatuma malaika kamwambia mke wake, sikiliza, mume wako akijaribu kunyosha kidole chake juu ya ule mtu kwa ajili ya kumhukumu, hatari. Asubuhi yake mke akasema, wanaume wakaelewa. Hey, Herode akasema, jamani nipeni maji na nawa mikono, chukueni mtu wenu. Mtu mmoja anasema amen. Mpinzani huyu anayopinga ulimwengu wa giza hawezi akauawa na ulimwengu wa giza, ila Mungu wa mbingu wa ulimwengu wa nuru atamtetea katikati ya ulimwengu wa giza. Mungu anahitaji majasiri, watu majasiri wa kumpinga shetani. Kweli wapinzani wana shida, kuna ugomvi, kuna mambo yengine. Kama Unavyoona katika dunia nzima mambo ya upinzani vinavyotokea, hata rohoni iko hivyo. Ndio maana ukiokoka tu papo, kuna watu wanakutenga, kuna watu hawakutaki, kuna watu wanakurushia maneno, kuna watu wanakukejeli, kuna watu wanafanya hivi. Katika ulimwengu wa roho nia ni kwamba wakuvunje moyo, ila usio juu ya maisha yako. Sema mimi ni mpinzani wa shetani. Unajua sasa hivi kuzimu kuna hasira moja isiyokuwa ya kawaida. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Niwape tena kale kaushuhuda na tuombe sasa. Napenda ukatoa sana. Ni kwa ajili ya kueleza uwezo wa imani. Ninapata mwaliko wa kwenda kufundisha Singida. Mke wangu anaanza kuniambia tayari Singida kule kuna uchawi wa hatari. Ni kweli mimi sijui Singida. Lakini kule kwanza kuna wanawake weupe weupe sana. Sijajua ile swala wanawake weupe weupe alikuwa anataka kusema nini. Kwa sababu ndo tuliingia kwenye ndoa ni wiki ya pili. Sijui kama alikuwa tayari ananitairisha mapema, hata wewe mweupe. Kuna wanawake weupe weupe sana. Lakini pia kuna uchawi. Kule kuna uchawi sana. Oh. Nikapata taarifa nikasema wow. Mimi hakuna sehemu napenda kuishi kama sehemu palipo na wachawi. Ili ujijue wewe ni Mkristo, lazima katikati yako kuwe wachawi. Ili ujijue wewe ni, yani una nguvu, lazima kando kando yako kuwe wale wanayoruka. Nikafika kule usiku saa 8. Tulikuwa tunaenda Singida katika wilaya ya Kiomboi. Tukafika pale saa 8 tukapokelewa. Nimevaa nini ya koti ya baridi, nimefunika kwenye kichwa na kijana mmoja mwimbaji, tunaenda. Tukafika pale, tunaingia, wao walijua kwamba prophet aliyokuja ni bonge la jitu, lina kitambi moja nini nini, lakini wakaona kama mtu kenyewe kanatembea hapa kidogo ni kama nimenawiri, unajua. Yaani hapa ni kama nimenawiri. Yaani hapo unaponiona hapo mwenzangu nimenawiri. Nilikuwa zaidi ya hapa. Siona mtu ambaye kumlinganisha naye hapa. Na shingo kama najua unapokonda mpaka shingo inarefuka. Wateja wa kusema na uchawi ni kwa sababu ya kukonda. Jamani hatari mimi jamani. Haya. Nimefika pale asubuhi, wakaniangalia wakaona kama mtu wa kawaida tu. Asubuhi saa 12 nikamwona apostle moja mrefu. Hakuna mtu wa kumlinganisha naye hapa, mnene mrefu, Msukuma mwenzangu. Akaja pale kwa sababu aliyotuita naye alikuwa Msukuma, akapiga tu hodi kanka, sijasema hata ingia, kafungua kaingia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana ni masauti makubwa haya, utisho wa bure tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwangalia tu, nikatulia tu kwenye kitanda. Jeuri langu pia la rohoni. Wewe kwanza unaingiaje kwenye chumba changu sijakukaribisha? Kwanza huna adabu. Kwa sijamjibu, nikatulia kimya. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwangalia, wewe ndio umetoka Dar es Salaam? Sikumjibu ni A ni B. Kwa sababu kwanza sikujibu. Akaanza, mimi naitwa Apostle Mathayo, niko kwa hivi na hivi, natoka Moshi sijui wapi. Akaongea mambo yote. Wewe ni nani? Ni mtume, ni apostle, ni mtume au ni profeti au ni nani? Nikamwangalia, sikumjibu A wala B. Mbona hunijibu sasa? Mbona rafiki yako kula ameshanijibu kaniambia yeye ndio mwimbaji, wewe ni nani sasa? Sikumjibu A wala B. Akakasirika akatoka. Wakaniambia utafundisha Alhamisi, ndio mkutano unaanza pale uwanjani. Kijana nikafunga na wembamba wenyewe wote nikafunga, nikasema hakuna kunywa maji wala hakuna kitu chochote, ili nitimue timue. Sasa washaniambia uchawi upo. Nimeshajiandaa, nimevaa na koti langu, nimemwangalia tu. Nikasema hivi, kwa nini nimefunga kwanza? Ningekuwa nimejua ningekula. Nikaumia mimi kwa sababu gani nilifunga? Kwa sababu nilifunga kweli kweli na nimeomba usiku. Ijumaa ilipofika nikaona kawaida, nikala ugali wangu, safari nikaja kwenye mkutano. Baba yangu Jeremiah ambaye waliokuwa wamuita amenituma mimi, akanipigia simu akaniuliza vipi? Nikamwambia watu wako hawajaniita. Akasema mwanangu, jitie moyo, hata mimi hii imeshawahi kunitokea Arusha, nilizalilika na mimi hivyo hivyo.
Kwa hiyo na wewe pambana na kwako. Nikasema sasa kama baba ameshasema nipambane, kuna shida gani? Hapa ni mwendo wa kula tu kusudi nikirudi da niwe kidogo vile vile sawa. Ijumaa, Jumamosi tumeenda kula tena ugali, tumemaliza. Saa 9 wananiambia leo tena, nasema wewe ndio utafundisha leo, hakuna nini jina wala kitu chochote. Wewe ndio utafundisha leo Jumamosi. Nikasema hii mbona mkuniambia? Hata sijafunga, hata sija nini nini. Nikaanza kukumbuka, nikasema hakuna shida. Nikaenda nyumbani saa 9 ile, mkutano unaanza saa 10. Nikafika kwenye chumba changu nikaanza kupiga simu. Ndoa yangu bado mbichi naiwaza huko. Napiga simu, tunaanza kuongea, usingizi ukanibeba, nikalala. Saa 10, kumbe simu nimetoa mlio. Saa 10, saa 10:30 wao wameshafika uwanjani. Mimi nimelala tu. Sijui kilichoniamsha ni kitu gani. Sijui kilichoniamsha ni kitu gani. Nilipoamka, nilipoangalia tu saa, mama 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 mama. Nilipoamka moja kwa moja nikachukua tu kasuti, kakoti nikavaa, nikatoka. Nikafika nikasema, sijapiga mswaki. Nikarudi tena. Nilipotoka nikasoma Biblia, nikasema hakuna mambo ya Biblia hapa. Haraka haraka mpaka uwanjani. Mpaka nifike uwanjani nikakutana na wale washirika wanakuja kunitafuta. Tukaenda nao mpaka uwanjani. Wakasema sasa Nabii Jeremiah, waliita Nabii Jeremiah. Nabii Jeremiah atakuja kutufundisha. Amesoma sana nje ya nchi na Kiswahili chake kina shida. Yeye ndio wao wenyewe ndio walisema, sijui baba aliongea nao vipi, wanajua wenyewe. Amesoma sana nje ya nchi, kwa ndio maana Kiswahili chake kina shida. Ile ni kijana anafundisha neno la Bwana. Nikaitwa, nikaenda, nimeshakula, nimeshiba. Mungu alipenda kunieleza kitu kimoja. Si kwa sababu ya kula na kushiba natenda miujiza. Hata kama umekula naweza kutenda miujiza. Nilipofika kwenye uwanja, watu wamesimama. Unajua watu wa dini katika wilaya wilaya wanazuia watu sana wasije kwenye mikutano ya injili ya watu wanayohubiri sana wokovu. Kwa hiyo watu walikuwa wamesimama nje na uwanja. Kuna watu wametuma na wazee wa kanisa ili kuona mshirika atakayehudhuria pale. Wanamwandika jina lake, wanamfunga kanisani. Hey, wilayani kuna shida kweli. Watu waliofanya kazi mikoani najua pastor, mnaelewa hizo tatizo. Nikafika hapo nikaangalia watu wote. Sina Biblia, sina chochote, ila mstari wangu nilikuwa nao tayari kichwani. Ingawa sheria tutavuka. Kitabu cha Esther. Lakini nikawaambia jamani, sikilizeni. Kabla sijaanza kuhubiri, wamenipa taarifa ya kwamba Singida wachawi wamejaa hivyo na waganga. Kabla sijaanza kuhubiri, natamani nifanye kitu kimoja ili tujue Mungu Yesu Kristo ni Mungu au Lucifer shetani ni Mungu. Sijui watu walijua nitafanyaje. Nikawaambia nitahesabu mpaka 23. Kama Lucifer ni Mungu, aniue hapa mbele ya makutano haya yote na utukufu wote umrudie Lucifer. Sasa ila ninachojua yeye sio Mungu na Yesu Kristo ndiyo Mungu. Nitaanza kuhesabu. Nikaona wamama wanainama, ona watu wameinama kimya uwanja mzima. Kijana niliyoenda naye yule mwimbaji alikuwa ananishuti. Kijana kumbe kamera imeshuka hivi, inaangalia chini, yeye hajui, na simu. Yaani alistuka kwa kile ambacho hakukuwazia kama naweza kukiongea. Nikahesabu 1, nikafika 10, niko paka peke yangu. 19, nikaanza kusikiliza watu. 20 nilipofika nikaanza kuona watu wanajinyosha. 21, 23, jamani watu wakasimama juu. Nani kama Yesu? Hamna. Nikapiga kitabu cha Esther mpaka nimalize, watu waliokuwa nje wakaingia ndani. Dakika Dakika 25 nimemaliza, maombi yameanza. Bwana akaanza kunifunulia vitu vya watu sasa. Sasa kwa sababu ya heshima ya mafuta ya mazingira, ilibidi nimheshimu sasa kiongozi. Nikamwita sasa, nikampa mic kusudi asonge mbele. Nikaanza kumweleza mtu yule iko 1 2 3, akakataa kuniamini sasa, kwa sababu moto uliokuwa umeshawaka ni moto mwingine tofauti. Sasa akamaliza maombi, amen. Kesho Jumapili tutakuwa na Nabii Jeremia hapa tena. Watu wakapiga makofi. Mimi nataka kutoka, mama mmoja anakuja anatembea, miguu imevimba, ameshika magongo mawili na mjukuu wake. Akasema, Nabii samahani, naomba uniombee. Nikamwangalia mchungaji wake, nikasema sasa nikikataa hapo kinini kitatokea? Mafuta kwanza nina hasira, wamenizuia mimi kufungua watu pale kwa jina la Yesu. Nikamshika yule mama kwenye mikono yake yote na magongo, nikapisha kwa jina la Yesu, nikamnyang'anya magongo, mama akaanza kutembea, mjukuu wake akaanza kuruka. Mchungaji akasema, nabii, ingia kwenye gari, tutaonana nyumbani. Nilifukuzwa uwanjani na Jumapili sikupewa mpaka niliporudi tu na alizeti imejaa. Lakini kinacho nimekupa kitu gani? Unapokuwa mpinzani wa shetani, Mungu anakuwa upande wako. Unapokuwa mpinzani wa shetani, Mungu anakuwa upande wako. Pinga shetani, Mungu anakuwa upande wako, anakuwa rafiki yako. Ukisema Mungu anasema, ukisema Mungu anasema, ukisema mbingu inaangalia. Kama kuna mashetani 1000, Mungu anatuma malaika zaidi ya 1000 ili kukutetea wewe tu. Sema mimi ni mpinzani wa shetani. Inamisha kichwa chako chini, sema kwa jina la Yesu, mimi ni mpinzani wa shetani. Mimi ni mpinzani wa shetani. Imeandikwa, mpingeni shetani naye atenda mbali nanyi, naye atenda mbali nanyi. Nami nampinga shetani, nami nampinga shetani jioni hii ya leo, nampinga shetani na kazi zake zote, ninazipinga kazi zake katika ukoo wangu, katika familia yangu. Sema ninazipinga. Yesu Kristo ni Bwana. Mapepo ya ukoo wetu hayatajiinua tena. Sema hayana nguvu. Uchawi hauna nguvu. Uganga hauna nguvu. Sema ninapinga. Sema ninazipinga. Hebu piga makofi yako. Anza kupiga makofi yako. Hivyo tulivyokaa chini, piga makofi yako na uombe. Rabasakaba. Kwanza kataa uchawi wa mjomba hauna nguvu, uchawi wa shangazi hauna nguvu, mimi ni mpinzani wao. Uchawi wa kaka hauna nguvu, mimi ni mpinzani wao. Wamesema sitazaa, lakini mimi napinga. Hebu anze kupinga rikanda ya baba baba, mizimu ya ukoo wenu wala haina nguvu. Pinga kwa jina la Yesu. Biblia inasema mtampinga shetani naye atenda mbali nanyi. Oh, ninaona anakimbia. Oh, kwa imani anakimbia. Oh, kwa imani yako anakimbia. Kwa jina la Yesu. Maneno ya shangazi, maneno ya mjomba, maneno ya kaka, maneno ya bibi, pinga kwa jina la Yesu. Pinga kwa jina la Yesu. Maneno ya madaktari, pinga kwa jina la Yesu. Wamesema hutazaa, pinga maneno yao. Sema madaktari sio Mungu, madaktari sio Mungu, yule daktari sio Mungu. Hata kama unajua na jina lake unamtaja, unasema wewe daktari, wewe sio Mungu, wewe daktari, wewe sio Mungu. Lakini Mungu ameniambia hakuna jambo ngumu machoni pake. Hata kama sina mirija nitazaa, hata kama sina mirija nitazaa, hata kama sina mirija nitazaa, niwe na mirija nitazaa. Omba kwa jina la Yesu. Pinga, pinga kwa jina la Yesu Kristo, pinga kwa damu ya mwana kondoo. Rikanda ya baba baba baba. Ninaona wapinzani wa Bwana watakayopinga sasa. Bwana ni mpinzani wa kwanza, naye amezaa wapinzani watakayopinga kabisa shetani. Anasema mpingeni shetani naye atenda mbali nani. Oh, mpinge shetani. Oh, mpinge shetani. Oh, raba baba baba baba, ro baba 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 baba, ro baba baba bosha, reka baba bosha, rima kababa bosha, rikanda ya baba bosha. Ninakupiga 2024 wewe mapepo na mashetani mlioandaliwa kwa ajili ya kugombanisha huduma hii katika malango 2024, ninawapinga kwa jina la Yesu. Hii huduma sio huduma ya kawaida. Sisi ni huduma ya maelfu, sisi ni huduma ya matajiri. Rikanda ya baba baba, katika mzinga hii mali walipozalilika na watu, ndipo Bwana anatuheshimisha katika damu ya Mwana kondoo, huduma kubwa ya Jerusalem. Sisi ni wengi kama nyota ya juu. Ninapinga maneno ya wachawi, ninawapinga kwa jina la Yesu. Maneno yenu hayatatimia, uchawi wenu hautatimia, uganga wenu hautatimia, mizimu yenu haitatimia. Ninakataa, nasema haitatimia kwa jina la Yesu juu ya maisha yangu, wala hamutanionea, wala hamutanionea, wala hamutanionea, wala hamutanionea, wala hamutanionea. Ninakataa, ninasema mizimu haina nguvu, mizimu ya ukoo haina nguvu. Rekanda ya baba baba, rekanda ya baba baba, ramasaka baba, rikandoroboseke, rimakoto ya baba, rumokoto ya masa, rabakoto yebrega, ramakuria basaka. Kwa jina la Yesu napinga maneno ya mama mkwe, napinga maneno ya baba mkwe, napinga maneno ya shangazi aliyosema nitakufa sitakufa, aliyosema nitachanganyikiwa sitachanganyikiwa, aliyosema sitasafiri mimi nitasafiri, aliyosema sitaolewa mimi naolewa, aliyosema sitaajiriwa mimi naajiriwa. Awe ni baba yangu, awe ni mama yangu, awe ni binamu yangu, awe ni kaka yangu, sema napinga, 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 napinga. Pinga shujaa wa Bwana, pinga. Pinga kwa maneno yao, pinga kwa maneno yako, maneno yako, maneno yako. Mpingeni shetani, mpingeni shetani, mpingeni shetani. Pinga kwa jina la Yesu. Wamesema utazaa kwa kisu, uongo. Wanasema tena uongo, sitazaa kwa kisu. Maneno ya daktari ni ya uongo. Eti wamesema sijui wewe kwa namna ulivyo, sijui kuna kitu gani kuna uongo mtupu. Ninakataa maneno ya madaktari, ninakataa maneno ya madaktari, nakataa maneno ya madaktari, ninakataa maneno ya madaktari. Kuna watu wanasema sasa hivi hali ni ngumu, uongo. Ninakataa, ninakataa, hali sio ngumu kwangu katika jina la Yesu. Ninakataa, kataa, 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 kataa. Eti wamesema, nani kasema? Eti bibi ndio kasema. Bibi yako, bibi yako sio wewe, mjomba yako sio wewe. Kataa kwa jina la Yesu. Unajua wewe ni nani? Wewe ni mpinzani, wewe ni mpinzani, wewe ni mpinzani, wewe ni mpinzani. Nakwambia wewe ni mpinzani. Pinga, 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 pinga. Mizimu imekutabisha sana, imekutabisha sana mizimu, imekutabisha sana. Ukipata mchumba anakimbia, ukipata huyu anakimbia, ukishika hiki kinapotea, ukishika hivi kinaharibika. Oh, pinga, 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 waanze kupinga, pinga kwa jina la Yesu. Ninapinga mizimu ya bibi na babu, ninapinga mizimu ya kaka, hata kama mizimu ya kwenu naijua na kabila yao, waanze kutaja hilo kabila. Unalitaja kabila lenu na unasema nawapinga. Walifanya babako kuwa mlevi, wewe sio mlevi. Waliiba maisha baba yako, hawataiba ya kwako. Walifunga maisha baba yako, hawatafunga ya kwako. Walizambaratisha ndoa ya babako na mama yako, hawatazambaratisha ya kwako. Hivyo kuna mtu anaweza akapinga rikanda ya baba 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 baba. Kilichomwangusha baba hakitaniangusha. Roho iliyomshika baba haitanishika. Roho iliyompiga baba haitanipiga. Hebu endelea, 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 endelea. Umebaki na dakika tatu, umebaki na dakika tatu, kwa sababu saa 1:15 tunamalizia. Rika pa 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 pa. Pinga, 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 pinga. Pinga, pinga, pinga. Nataka kusikia mtu anasema wewe daktari ni muongo, wewe daktari ni muongo, mimi nitazaa salama. Wewe daktari ni muongo, mimi nitatungwa mimba. Wewe daktari ni muongo, mimi nitaitwa mama. Wewe daktari ni muongo, mimi nitaitwa baba. Wewe daktari ni muongo. Ninatamani kumsikia mtu anasema wewe shangazi ni muongo, kuolewa nitaolewa. Wewe shangazi ni muongo, kujenga nitajenga. Wewe baba mkubwa, pinga, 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 pinga. Wewe ni mpinzani, wewe ni mpinzani. Pinga, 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 pinga. Raba ba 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 ba. Sekete. Endelea kupinga, endelea kupinga. Kataa, kataa. Sema ninakataa ile roho, ile roho ya kwamba sitafanikiwa. Hebu nasema kataa, kataa. Kataa kwa imani, kataa, kataa, kataa. Kataa kwa imani, kataa, kataa, kataa. Kataa kwa imani, ipinge hiyo roho. Kuna roho ndani yako inakwambia kabisa, hivi na uhakika utazaa. Wewe sema nazaa, sema nazaa, sema napinga hiyo roho. Pinga, pinga hiyo roho, pinga, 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 pinga.
Roho inayokutishia hautaolewa wewe, miaka imeenda, tazama ulivyo, na pua lako ile unaweza ukaolewa, na ufupi wako unaweza ukaolewa, na urefu wako unaweza ukaolewa, na huu urefu wako utaolewa. Haoni miaka imeshaenda, haoni wewe ni mbonge, sijui wewe upo hivi hivi, utaolewa wewe. Hiyo maneno yale pinga. 2024 hii ni mwaka wangu, hii ni mwaka wangu. Hata mjomba amekubali, hata mjomba amekataa. Endelea kutangaza kama ninavyosema, 2024 huu ni mwaka wangu. Hata baba amekubali, hata babangu ni mchawi, hata mamangu ni mchawi, hata shangazi ni mchawi, hata bibi yangu ni mchawi, hata kaka ni mchawi, hata mjomba ni mchawi, hata wifi ni mchawi, hata nani ni mchawi. 2024 hii ni mwaka wangu. Nasema huu ni mwaka wangu, ninawapinga na nafanikiwa, napinga maneno yao. 2024 huu ni mwaka wangu. Hebu pinga, endelea kupinga. Unatangaza unasema huu mwaka 2024 huu ni mwaka wangu, mwaka wa kuzaa kwangu. Hata kama walishika watoto wako, waliweka magerezani, hata kama walishika watoto wako wakawatupa kwenye magereza, lakini mimi nakwambia haya ni majira ya kuzaa. 2024 ni mwaka wako wa kutoka, ni mwaka wako wa kutoka, mwaka wako wa kutoka, mwaka wako wa kutoka, mwaka wako wa kutoka, mwaka wako wa kutoka. Hata kama unauza matunda ni mwaka wako wa kutoka. Hata kama unauza mkaa ni mwaka wako wa kutoka. Hata unauza chapati ni mwaka wako wa kutoka. Sema mwaka wa kutoka, sema mwaka wa kutoka. Huu ni mwaka wa kusafiri, huu ni mwaka wa kuondoka. 2024 huu sio mwaka wa kawaida, huu sio mwaka wa kawaida. Ninakataa, nakataa, si mwaka wa aibu. Ninasema wewe shetani, ninakupinga na maneno yako. Sitaishi kwa aibu tena, sitaishi kwa aibu tena. Ninaacha aibu yangu 2024 ninaiacha sasa, na ninaingia katika mwaka na baraka zangu zote. Pray, pray, wika jogoo Bwana rikandarabababa ya masanto yebikoya rikandorobosika rabakanto yebekamba rikandarabosika rikandarabababa. Ninampinga mjomba, ninampinga shangazi, ninapinga baba, ninampinga mama, ninampinga kaka aliye mchawi, aliye mganga, napinga kuzimu na shetani Lucifer mwenyewe ninampinga. Nasema huu ni mwaka wetu, huu ni mwaka wa huduma. Jerusalem Apostolic City, huu ni mwaka wetu. Ehe, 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 mkubali mkatae, sisi ni mwaka wetu, tunaongezeka. Ni mwaka wa huduma, mwaka wa huduma hii Jerusalem Apostolic City, watu wanapandishwa mishahara, watu wanaolewa, wenye ndoa wanaoa, watu wanafanikiwa, watu wanaajiriwa. Hii ni huduma sasa, majira yetu ni sasa, katika damu ya mwana kondoo. Hata kama wazee wote wa Mzinga walisimama wakasema sasa walifanikiwa 2023, acha tuwazuie sasa. Tunasema kwa damu ya Yesu, kilichoanzishwa na Bwana hakuna kikizuia. Sisi tunaongezeka kama tulivyoongezeka hapa, tunaongeza tena mwaka huu, mwaka 2024 ni mwaka wa ongezeko tena. Hata kama wakubali, hata kama wakatai, hata kama wamekusanyika, kufanikiwa tunafanikiwa. Omba kwa jina la Yesu. Unawapinga, unasema hata kama umesema sitazaa, kuzaa mimi nitazaa, kuondoa nitaolewa, kuondoka nitaondoka, kujenga nitajenga, kubariki nitabariki, kila kitu. Mimi nilizaliwa kupinga, nilizaliwa kupinga, nilizaliwa kupinga katika ulimwengu wa roho, nilizaliwa kupinga, nilizaliwa kupinga. Rikamdarabokapa. Ndipo Bwana amenipa silaha ya mimi kupinga. Silaha nilizo nazo ni ili kumpinga shetani, ni ili kumpinga shetani, naye anaenda mbali. Niko na imani thabiti, nami ninatangaza nasema, ewe Lucifer kuzimu na mapepo yako yote na majoka yote, yawe ya ukoo, yawe ya mitaa, ninatangaza kwa jina la Yesu, kuzuia huduma hii haiwezekani. Ninasema haiwezekani. Chinjeni mnavyotaka, toweni kafara wingi mnayotaka, chinjeni vyote mnavyotaka, muwe mnavyotaka, logeni bila nguo hamna shida, simameni bila nguo hamna shida, mloge uchi hamna shida, hata mkitembea na nguo hamna shida. Ninasema hamna shida, hayupo wa kutuloga hapa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, maneno yenu hayatatimia, maneno yenu hayatatimia, maneno ya wachawi hayatatimia, maneno ya waganga hayatatimia. Hata kama watu wataharibu maisha yangu, hata kama watu watanena vibaya kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, kwa ajili ya kunena vibaya ili kuchafua maisha yangu, lo, imekula kwao, haitawezekana, haitawezekana, haitawezekana. Imekula kwao, imekula kwa shangazi mchawi, imekula kwa mjomba mchawi, imekula kwao kwa jina la Yesu. Tazama mtoto wangu huyo Mwaka 2024 katika kazi njema kabisa. Tazama kijana wangu huyo anafanikiwa kabisa. Tazama mama huyo, hey, wanangu anafanikiwa katika 2024. Jerusalem Apostolic City, sisi ni huduma kubwa. Namba 4 ni namba ya ufufuo, namba 4 ni namba ya kutoka kwenye makaburi. Nami natangaza kwa jina la Yesu, imekula kwao, imekula kwao, imekula kwao. Watasubiri sana, watasubiri sana, eti tumuone kama atajiriwa. Olo, anaajiriwa kwa jina la Yesu. Watasubiri sana, eti tuone kama mume wake atarudi. Olo, oh, anarudi kwa jina la Yesu. Watasubiri sana, wanachokisubiria kitaonekana. Oh. Sema kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa huruma zako. Asante kwa nguvu ya upinzani ulionipa. Nimewapinga wote kwa jina la Yesu. Amen. Nani anaamini ya kwamba amepinga? Nani kabisa ana imani ya kwamba amepinga maadui zake? Nani kabisa ana imani amewapinga maadui zake kabisa? Sema nimewapinga. Mimi ndo mpinzani wenu. Sasa ukitaka kuomba unasema unajitambulisha. Mimi unataja jina lako. Mimi John Lumbai ndo mpinzani wa wachawi wote wa Mzinga. Katika damu ya mwana kondoo ninaanza. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Mimi unataja jina lako. Mimi ndo Mary sijui nani. Mary Mwakatobe, Mary Uswege. Mimi ndo Mary Uswege. Mpinzani wa uchawi wote upande wa mume wangu na upande wa kwetu nilipotoka. Sasa nasema kuanzia leo maneno haya ni sheria na afuta. Na unaposema hakikisha moyo wako una amani.